Serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na mimi nataka nishukuru huyu dada wangu Aisha Jumwa, huyo mama wa nguvu. Aisha Jumwa yuko wapi huyo mama?
Wakati mwingine, mtazamaji, ni kwamba shida zingine ni za kujitakia. Shida zingine ni za kujitakia. Nasema hili kwa nini? Nalisema hili kutokana na zile changamoto ambazo Rais William Ruto amepitia katika uongozi wake.
Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go!
Kufikia sasa hadi tufike uchaguzi mwaka ujao, tumebaki na siku 551 ndipo tufike uchaguzi. Lakini tayari Rais William Ruto ameanza kampeni. Kampeni ambazo wakati huu angekuwa anatekeleza kazi, na imekuwa kwamba mkutano ambayo inafanywa ya chama cha UDA inafanyika Ikuluni, na sio wale ambao ni waalikwa wakubwa, ni vijana, vijana ambao walikuwa wakiitwa wezi siku chache ambazo zimepita, vijana ambao waliitwa criminals, ambao waliaminika kutishia amani ya nchi. Hawa vijana ndio ambao Rais William Ruto anaalika Ikuluni, anazunguka Kenya mzima kutumia hela ambazo zimekopwa kutoka World Bank ili kuhakikisha kwamba amejiuza. Mumeona program ambayo inaitwa ni Youth Empowerment. Program ambayo vijana wanajisajili na kupata hela ambazo ni zaidi ya 2,000 hadi 20 na hapo 20,000 na kitu, ili kwamba waanzishe biashara ama wajiinue nazo. Na Rais William Ruto amefanya hili kwa kila kaunti, lakini kiini kikubwa cha programu hii ni kampeni. Hii si kusaidia vijana, hii ni kujiuza, kufanya kampeni, kujitayarisha kwa kura za mwaka wa 2027. Kile ambacho anakisahau ni kwamba hawa ni vijana ambao alikuwa amewatukana hapo awali, wakati ambapo kulikuwepo na machafuko na maandamano ya kulalamikia Rais William Ruto aweze kujiuzulu. Lakini hawa hawa vijana ndio ambao Rais William Ruto anazunguka Kenya mzima akijaribu kuwaongelesha na kuwashawishi wamuunge mkono kwa uchaguzi ujao. Unitukane, baadaye uniite unipe hela. Siwezi nikakataa hela, lakini zaidi ya kulipa hela, utake nikuunge mkono tena nikuchague.
Kumbuka kwamba wakati nilikuwa naandamana, nilikuwa napigana ili uondoke. Sasa umeniita, umenipa hela, hela siwezi nikakataa, lakini kunipa hela unataka mimi nikuunge mkono kwa uchaguzi ujao ili nikurudishe. Kumbuka kwamba nilikuwa nimekulalamikia kwa kuandamana, lakini unataka tena nikurudishe. Hilo halitawezekana. Ndiposa umeona Ruto akipigiwa kelele na vijana kule Kilifi. Ndiposa umeona bado kuna wimbo wa Wantam mtandaoni. Kama unafuata siasa mtandaoni, tumeona wimbo wa Wantam, vijana bado wakiimba wimbo wakimtaka Rais William Ruto aweze kujiuzuru. Hili nitakukumbusha mtazamaji kwamba uchaguzi ujao, Rais William Ruto ataona vumbi. Na vijana ambao sasa anawanunua kwa kusema kwamba anawapa msaada wa hela ya kuanzisha biashara, hawa vijana ndio watahakikisha kwamba Rais William Ruto anaelekea nyumbani.
Mimi nawaambia watu wa Kilifi, hebu mnisikize kwa makini. Huyu dada yangu Aisha Jumwa, huyo hapo, huyo ni dada yangu, na mimi nataka niwa